Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua kuwa sekta binafsi ni injini ya uchumi. Ndio maana serikali inaendelea kuipa kipaumbele ajenda ya kuboresha mazingira ya biashara, kuvutia wawekezaji na kuimarisha uzalishaji wa ndani. Katika mkutano huu tunatambua na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na Jumuiya ya Kitaifa ya Wafanyabiashara Zanzibar katika kuweka pamoja na kuwaunganisha wafanyabiashara wa Zanzibar, kuhamasisha uwekezaji na ubunifu, kuibua changamoto za kiuchumi kwa njia ya hoja na ushahidi na kufanya majadiliano yenye tija baina ya sekta binafsi na serikali. Ni ukweli usiopingika kwamba majukwaa ya majadiliano yanayosimamiwa na ZNCC yamekuwa chachu ya kuongeza uwajibikaji na taasisi za serikali na yamechangia kwa kiasi kikubwa kuboresha utendaji wa serikali katika utoaji wa huduma. Serikali inaamini kwamba kukua kwa biashara na uwekezaji katika mahala popote duniani hakuwezi kutenganishwa na uimarishaji wa miundombinu na utoaji wa huduma bora na za kisasa. Katika kulifikia lengo hilo, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi imefanya juhudi kubwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Juhudi hizo ni pamoja na kuimarisha sera nzuri za uwekezaji, kuboresha miundombinu, kurahisisha taratibu za usajili wa biashara na uwekezaji na kulinda haki na maslahi ya wawekezaji. Ninayo furaha kusema hatua hizi zimezaa matunda. Takwimu za serikali zinaonyesha kwamba jumla ya miradi ya uwekezaji 588 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 6.9 imewekezwa hapa Zanzibar na kuzalisha ajira zaidi ya 28,695 kwa wazawa. Kiwango hicho cha uwekezaji kwa kipindi kifupi kimeweza kuifanya Zanzibar kuwa miongoni mwa maeneo yanayoongoza kwa kasi ya ukuaji wa uwekezaji katika ukanda wote wa Afrika Mashariki. Na hapa napenda kurejea kauli ya Rais wa Jamhuri ya Rwanda, Mheshimiwa Paul Kagame, pale aliposema, na naomba kunukuu, "Uongozi mzuri na uwekezaji sahihi katika miundombinu huleta maendeleo endelevu." Mwisho wa kunukuu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na sekta binafsi kupitia ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025-2030, Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050, Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 itahakikisha inaendelea kuweka mazingira bora ya biashara na uwekezaji hapa Zanzibar. Aidha, serikali imedhamiria kuchukua hatua madhubuti ikiwemo kuimarisha uendeshaji wa ufanisi wa bandari, kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma, kuimarisha uhakika wa nishati, huduma za nishati, kuendeleza mazingira ya biashara na utendaji wa serikali. Sambamba na hayo, kuimarisha majadiliano ya kudumu ya sekta binafsi ambayo ni njia bora ya kujenga uaminifu, kupunguza migogoro ya kiutendaji na kuimarisha maendeleo. Napenda kutoa wito kwa sekta binafsi kuendelea kuwa mshirika wa serikali kwa kuwekeza katika uzalishaji na kuongeza thamani ya bidhaa, kuzingatia ubora wa bidhaa na huduma, kuajiri na kuwajengea uwezo vijana wetu na kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati ili kuchangia maendeleo ya taifa letu. Serikali kwa upande wake itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi ili ziweze kukua na kuchangia zaidi ukuaji wa uchumi wetu. Nitumie fursa hii kuwakumbusha wananchi wote kwa ujumla kuendelea kutunza amani na mshikamano wetu. Tutambue kwamba hakuna nchi inayoweza kuvutia wawekezaji au kukuza biashara bila kuwa na amani na utulivu. Ni wajibu wetu sote, serikali, sekta binafsi na wananchi wote, kulinda amani yetu na wala tusikubali kutoa fursa kwa watu wachache wasioipendelea mema nchi yetu kuivuruga amani tulionayo.